If ni kukosa amekosa mtu, me I'm ready kumtafutia mtu.
Ah, ah. Si wacha kusema hapo.
Not me, I'm ready to look for someone mwenye watasikizana, mwenye wataendelea maisha na yeye.
Wacha kusema. Sasa what if tutoe hiyo ya mwisho ikuje venye imekuja vizuri, if amekosa mtu.
Me I can't. Hii ni kitu iliingiliwa ati akose mtu hii Kenya.
Wacha nikwambie.
Mradi tu anajituma.
Wacha nikwambie baba.
Mradi tu anajituma.
Wenye atapata ni fake akijituma, lakini yenye ilikuwa venye mlichukuana.
How do you know? Maybe alikuwa ananipenda sababu ya pesa nilikuwa nazo that time.
Love one another. Learn how to forgive.
Nataka urafiki uishe.
Sasa isikuwe tena isifike hapo. Na chai imekuja hapa. Tumeletewa chai. Tukikunywa tu chai. Unajua maandiko mimi nakwambia uone na spiritual way.
Do you know even in another way King'ori was not my age mate. Ati kukua naye ni venye tu unasikianga mapenzi na inaitangwa upofu.
Now come there. Mapenzi ni kipofu ambacho kilimfanya nyinyi wawili mkapatana mko before.
Acha hebu kunywa chai. Acha na story mingi kama hizo ndizo zimekuleta, umekuwa ukinitafuta hivyo sababu ya hizo.
Sasa kusema ukweli, by the way,
I can't.
na mimi venye nimekuwa nikikuona hadi nikaa hivi chini naona you are that someone mwenye unaweza forgive, yeah.
Do you take sugar?
Unaweza forgive na unaweza kuwa mtu wa at least.
Oh,
Acha tu niongezee moja hapo. Lakini tu hapo angalia tu hapo kwa moyo tu, kwa moyo tu mzuri. Juu mimi venye nimeona hadi venye business ilikuanga ile time yenye mlikuanga pamoja, sio sahi.
business iliisha.
Sio sahi venye iko.
We don't learn any business. Vitu tunafanya saa hii ni za shooting na nini. Hizo ndizo vitu tunafanya.
Hey, saidie huyo mtu. Come back. Enda tu uone na sijui kama King'ori ashai atawahi penda mtu mwingine kama venye uliona before.
I don't have that time. Yes.
Mie no, before tumalize hii chai.
Kama alikuwa amekutuma, mwambie
Sisi wacha nikwambie.
asahau hiyo.
Sasa hii ujue venye tuko hapa hatuko tu wawili, tuko hadi na Roho Mtakatifu hapa. It is you, it is Holy Spirit, Son and Father.
Hata Holy Spirit anapenda watu wise. Wako na wisdom. He don't like fools.
Na ndio hapo ni kweli.
Kurudiana sasa na King'ori ni kusema sasa turudishe ujinga. Unajua vituko tulifanyanga. Unajua hii channel mambo imekuwa nayo.
Ndio nasema
Siwezi taka kurudia hiyo mambo kwa sababu sasa the moment tunaweza ingisha sasa hii tunapelekananga vizuri sana, but the moment tunaweza tu mistake hivi ati kuwe ni mambo ya mapenzi tena tumeleta, inaweza haribu everything.
nani ebu
And if ni kukosa amekosa mtu, me I'm ready kumtafutia mtu.
Ah. Si wacha kusema hapo.
Not me, I'm ready to look for someone mwenye watasikizana, mwenye wataendelea maisha na yeye.
Wacha kusema. Sasa what if tutoe hiyo ya mwisho ikuje venye imekuja vizuri, if amekosa mtu.
Me I can't. Hii ni kitu iliingiliwa ati akose mtu hii Kenya.
Wacha nikwambie.
Mradi tu anajituma.
Wacha nikwambie baba.
Mradi tu anajituma.
Wenye atapata ni fake akijituma, lakini yenye ilikuwa venye mlichukuana.
How do you know? Maybe alikuwa ananipenda sababu ya pesa nilikuwa nazo that time.
Tuseme juu ya pesa. Mimi kitu najua umebadilisha maisha yake. Umemtengenezea. Sasa ni tusahau yaliyopita, tujenge ndwele yenye inakuja.
Lakini already maji ikimwagika haiwezi zoleka tena.
Lakini naomba tu tuweze tuseme tujaribu hii, tujaribu umpe last chance.
I can't. I can't.
For sure.
Yeah, in fact hata roho yangu ilifunga hiyo chapter kitambo. And it is very ready for another chance but with another person.
Unaweza kumbuka kitu moja King'ori ashai kufanyia mzuri?
Ni mambo mingi hata sikatai. In fact he was learning business very well.
Bas.
He was good. Na in fact hata kama sio yeye, maybe hata hakuna mtu angekuwa ananijua.
By
Yeye ndio alileta mambo na sasa mpaka vituko zenye zilikuja.
now.
It's all about, it's because of him.
Bas.
But sahi sasa kusema mambo ya mimi na King'ori relationship, Hata fans wakisikia watashangaa. We utaona tu hata venye watacomment. Fans najua
Najua kuna fans wako hapo wanataka mrudiano juu alikuwa na King'ori.
na nani ikuwe nini? Hata mwenye anaweza leta hizo story anaweza kuwa labda hatujui.
Mimi
Ni mtu hajakuwa akitufuatilia.
unajua hata nilikuwa nimeota.
But mtu amekuwa akitufuatilia hata hawezi taka kusikia hiyo rubbish.
Hebu tufanye hivi. Acha kuitusi. Do you know mapenzi, tunasemanga mapenzi ni upofu.
I'm sorry.
Na mapenzi iko upofu, kuna ule upofu ambao unakuanga kwa mapenzi ni upofu mzuri na kuna upofu mbaya. Sometimes mtu anaweza kufanyia kitu uone ni kama amekuhurt, lakini kumbe ilikuwa hiyo kitu ikuje ibuild mapenzi sana.
Ibuild nini? Iwapi?
Sasa si hiyo kitu yenye happen, maybe ilikuwa iwa build.
Wapi? Hiyo ni shimo kubwa, haiwezi zikika.
Ndio nasema hapo,
Yetu na King'ori, it's a very deep hole.
that is how huwa tuna mistake, tunachukua vitu tofauti.
I can't.
Maybe Mungu alituma hiyo happen ndio mkuwe close.
Hata kwa dawa.
But nyinyi mna take for granted, mna. Na kama kuna mtu amefurahia ni shetani, mahali yako shetani anapiga makofi. Akiona my brotherhood akipitia magumu, kukwambia ukweli.
Excuse me.
Imagine saa hii penye tumekaa hapa, ujue hii mkutano hata mbinguni imewekwa sahihi.
Ya nini?
Mimi nimekuja kukwambia, na mimi hiyo kitu hadi nilikuwa nimeota. Mungu. Naona tu mkua kwa meli, wewe na King'ori.
Guy wa Israel.
Imagine
What are you talking about?
huu mwaka huu ni mambo mazuri. Kudaga sahi.
Najaribu hata kujaribu tu kusafisha tu, yani tu kuleta hako ka video karibu. It can't work.
Unajua umeniambia kitu mzuri, unaweza kumbuka mambo yenye King'ori alikufanyia na ukasema si moja.
It can't work. Hiyo huwezi sahau.
Yaani hii moja yenye tu alifanya, hii yenye tu moja alifanya mbaya imefunika hiyo ingine yote nzuri.
Mabaya na mazuri unaiweka hivi. Unaiweka hivi.
Sasa kwako mabaya ndio imekuwa mengi.
Sitaki kukuambia ni magani yamekuwa mengi, but viewers watatuambia, hata wewe utasikia na utajionea.
Why don't you just listen to your heart?
My heart is saying nothing. It
Kwa ukweli.
can't work with my heart.
Hata nikisabia King'ori tokelezea hapa, huwezi taka kumuona.
Kumuona si shida, hatuna shida.
Yaani huwezi taka tu arudi kwa moyo wako.
Hatuna shida. Lakini mambo ati ya kuingia mahali kwa roho wapi, hawezi. Hiyo haina nafasi.
Mimi nitakwambia tu, unajua usigogeshe mlango ukitoka.
We, nani anagongesha? Acha tutumie lugha inafaa. Nani amegongesha?
Usigogeshe mlango wa roho ya King'ori uende hivyo.
Amekutuma, unamhurumia sana. Si ukiwa rafiki wa mzuri wake, just be close to him. Kuwa unaongea na yeye, unamsaidia zile challenges anapita, and you, how do you survive? Wewe mwenyewe, how do you survive?
Mimi sijai kuwa nikidate, sijai kuwa in situation yenye King'ori ama kufikishana na mtu kama venye nyinyi mlikuwa. Kama ningekuwa nimeshapenda mtu na hata mwenye tulikuwa naye nikiwa mdogo kwa crush ka kitabu nilikapigia simu. Mimi sasa akako within juu I want to clean my heart and to be someone who forgive. Sasa nikaona kama mimi naweza fanya hivyo na nikaona na sikuda, wacha nikwambie huyo mtu hata wewe uoni amekuwa confused na maisha.
I also did the same. Walikuja tukasameheana. Marafiki wote wake, hata wengine wanaitwa akina Raheto, akina sijui nani, walikuwa wananiinukia sana, but wote niliwasamehea.
Ai, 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 ai.
Sina beef na anyone.
Sasa hii King'ori hawezi simama na msichana ama mtu kwa barabara.
So, am I the cause?
Because he still have the feeling of you.
Are you okay?
I'm telling you for sure.
Are you ati hawezi simama na kwa sababu ni nini inazuia?
Juu akila tu kuongea na mtu hivi anaona si sura yako tena.
It is serious.
Zako. Naona si sura. Si aichore kwa geti yao.
Guy,
Hapana, acha kunichekesha.
unajua
Anaona tu sura yangu since when?
kuna mtu naka nika story tu kadogo. Alienda akajiongea mahali akawaambia, by the way, ningeomba sana mnisaidie kwa sababu bibi yangu ama mwenye nilikuwa nataka kuita bibi yangu ananiambia ako na mtu mwingine ambaye anampenda zaidi. Watu wa hiyo boma wakamwambia sasa, watu wao huyo demu alikuwa ameambia huyo mzee, nimekupatia wiki moja. So huyu mzee alikuwa na stress. So alikuwa anaambia watu wanaona ni kama bangi. Venye hiyo wiki ilifika, msichana akamwambia nilikupea 1 week hukukuja, nimeenda kwa ule mwingine. Jamaa alichukua kamba akajinyonga. Wale tu watu wenye walikuwa anawaambia mnisaidie, mnipee nini, nitarudishia pesa, wanacheka, wanasema yeye ni chizi. Ndio walikuwa kwanza kusema rest in peace, I wish ningejua, better ningejua nini nini. Sasa imagine venye hii mkutano tumekuja, umenipea hiyo time nikuja hapa, alafu wewe ukose kusikiza moyo wako na ukose kunisikiza, tusikie kitu baya imehappen kwa King'ori.
God forbid.
Utakumbuka hii siku?
God forbid.
Unajua utakumbuka hii siku?
I will not be answerable.
Utakumbuka.
Mimi siwezi jibu hiyo. Hata Mungu anajua. Hiyo tuliagree kitambo. Imagine hata sijui hizo ni story za wapi zinarudi.
Kuna kuwaga na unaweza sainiana mtu
Tuliagree na akasema hata already nipate mtu sasa. Watu wanajua hivyo. Yes.
lakini bado haujapata.
Na hii mapenzi inaongeleangwa sana, ni kama si ndio wa kwanza kupendana na King'ori.
Lakini haujapata bado.
Hauni si nitapata tu. Yes, this is my year.
Now, thank you for you and him to meet and start new, refresh thing.
This is my year. We can't fresh anything.
Sasa imagine sasa tukiona King'ori akiokota makaratasi huko.
Na naokota kwa nini? King'ori ako na mama, ako na baba, ako na watu wao.
Hata huyo mzee alikuwa hivyo.
Nai?
Na kwanza brother yake ni lawyer.
Hapana.
Na alikufa tu, alijihang.
I can't sympathize with that.
Na ujue wanaume hawajogi kujiongea sana. So ukiona nikikwambia ni kitu na kuna mambo yenye hajaniambia kwa moyo wake kukuhusu.
Sasa alikuambia hivyo, ukuje uniongereshe. That's my question.
Sasa mimi naona sasa mimi nikiona the cost ya mambo yake kwenda venye inaenda, it is if mnaweza kaa tu chini muongee, at least msikizane, yeye aongee kwa moyo wake na useme yenye kwa moyo wako.
Mi sina kitu kwa moyo, ninamwambia nini?
Bado pale kwa
Hakuna, in fact hakuna. Hata kama hii roho unaweza tu isikiza venye daktari huwa anasikiza, unaweza sikia tu haina anything, anything for him.
mpendane basi.
Hatuwezi.
You see now there is something, it is there.
It can't work. Hata madawa haiwezi, aki imagine, haiwezi.
You know, mimi nakuonaga hadi venye tulikuwa tunakuja tunafanya business, wewe King'ori hapo nakuja hivi, hata kama nataka habari kidogo, naona venye mko mnasaidiana hadi kimawazo. Sasa ni imagine mko kwa nyumba hivyo with your kids there, eh? Unaona? Usisikize tu watu venye na yes, anaweza kuwa alifanya kitu mbaya ikakuuma, lakini hebu kumbuka tu umesema mambo mingi yenye amekufanyia mzuri, unayakumbuka. Just only hiyo umwambie nao, muongee, musikizane na yeye akumbuke, na yeye already anakumbuka mambo yenye umemfanyia, kusaidia kwa kumsaidia yeye, ukatuma sasa akakuwa ni mtu wa mind open. Ndio nakwambia kuna kakitu. Juzi karibu agongwe na pikipiki na naiona ndio hii. Instead atoke kwenye iko anaenda penye pikipiki iko.
Also the best thing, hata afadhali tungekuwa apart kabisa, hatufanyi hata anything with him.
Sasa hiyo nayo itatuma sasa tusikie amechukua kamba ako kwa mti.
Maybe hiyo hata maybe kuniona karibu na yeye, hiyo ndio inafanya anakuwa na hizo feelings.
Na hiyo ndio mzuri juu inampea hope. Hope yenye wewe unaweza fufua.
We.
Wacha kucheka.
Hebu, let's be serious. Hebu, acha tu tukuwe serious for once. Kwa sababu wewe ni sasa ni kama umekuwa lawyer wake.
Si hivyo, a a. Unajua hii yenye mnafanya kazi au kumtupa mbali, hiyo ndio inampea hope.
Ya kufanya ya kukua na mimi kesho.
Ya kumpenda tena.
Mtengeneze mambo murudiane. Sasa tena ukimweka
Hakuna mambo tunatengeneza, hiyo tuliagree na iko hivyo.
hebu kula kachapati kamoja hapo.
Hakuna kitu ingine inaweza happen between me and him.
Nimekuambia King'ori sasa hata afikiri mambo ya mtu mwingine.
Hiyo ni shida yake sasa. Hiyo ni maisha yake, atakaa venye anataka. Ukiacha unakubali kuachika na una move on.
Kuna siku aliulizwa, mambo imefika wapi? Mahali wewe na yeye sasa.
Hmm?
Wewe na yeye.
Sorry?
Mambo imefika wapi? Maybe unajua sasa kuna mtu mwingine alikuwa ameona future yako na yeye. Alishikwa na stress.
Ya kufanya?
Mimi nilikuwa naona tu venye umenikubalia nikuje hapa tuongee. Ukubali tu hivi.
In fact, mambo zote tutafanya, mambo zote tutaongea, mambo zote lakini about love. Hiyo tu ndio.
Hakuna kitu mbaya. Tukuje tushinde na wewe pamoja. Tufanye business pamoja. Then jioni mtu anaenda kwa mlango yake peke yake.
Yes, that's how it goes.
Mnafaa asubuhi mnatoka pamoja.
Inaendanga hivyo. Sasa nilikuwa kazi. Si nilikuwa kazi mahali nimeajiriwa. So si nimetoka kazi. Kwa nini natoka kazi niende? Si ninaenda kwangu. Tena kesho tupatane, tuendelee na kazi. Jioni kila mtu anaenda kwake. Si inafaa sasa hiyo ikue hivyo kwa akili yake.
Sasa unajua kuna mahali umetumia msamiati wa mmoja wa mmoja. Unaona mtu aende peke yake. Inafaa ikuwe ni wa ama mu. Unaona
Hebu tuachane na hizi mambo.
mnaenda pamoja. Sasa hii tukienda
Tutafanya hii chai nishinde.
but then it is the fact. Na mimi nikiongea vibaya nyinyi mafans wake Queens and Kings hapa mseme ukweli kama naongea vibaya ama anafanya kitu mbaya. Even Bible yenyewe inasema tusamehe sijui
Ukijua hizo ni ndoto za sijui nitaziita 207. Hizo ni ndoto sasa uko nazo. Ndoto zilishapitwa na wakati, hata mtu akumbuki venye alikuwa ameota.
Ushaisamea mtu mara 77 times 77.
Ya King'ori imezidi hiyo. Yes.
Hiyo ya maandiko. Yeah.
Yake imezidi. Kama anaweza kukufungulia roho, anaweza jua.
Unajua tunasameheangwa na Mungu mara ngapi?
Sikatai, lakini we don't force issues. We don't force issues.
And that the reason why unakosea Mungu leo na kesho anakuonyesha upendo.
Huyo ni Mungu na alituumba sisi zote kama watoto wake, but King'ori is not my child.
Na akatupea upendo ndani yetu na akatuweka tukuwe na upendo kama alio nao.
In fact hata mtoto wako mwenyewe umezaa anakuchokeshanga na una feel
But hawezi mtupa.
unamrushia mikono.
But still hata kwa maombi utamuombea.
Utamtupa lakini unamrushia mikono.
Ushaiambia Mungu yeah.
Kumwombea ni lazima, lakini unamuonyesha kila mtu akae kando na maisha yake.
Yenye tu bado unamtupa tu macho, and hata akifanya makosa aje akuja kuite mam, utaitika. Ni kweli.
Sasa unataka nichukue King'ori kama mtoto wangu, ni muadapt?
Sio hivyo, lakini kubali tu.
Mambo ya mapenzi hapana, haiwezi make. It can't work.
Juu shetani naye ni mbaya, ana maybe alikuja akaweka pazia katikati. Ukose kuona King'ori. Maybe hapa mbele ya King'ori kukakuja Kinuthia ambaye maybe hujui tabia zake.
Guy mwathani we. Guys, my fans, my kings and my queens. Hizo ndizo habari nilikuwa sasa ninagojea. Sikuwa ninajua ni kama hizo. But
By the way, hapo
nataka mnisaidie na comment zangu zenyu. Hiyo kitu mnaionaje? Kwa sababu mimi mnajua tulisameheana na huyu mtu kitambo.
kuforgive.
Obvious wanajua.
Na sasa mambo ya kurudiana hiyo ni kitu iwezi happen. Gudinyo moma gutingihotekeka please.
Kuna
Hiyo ni ile unasahau wingi venye ulisahau kunyonya matiti ya mama yako. Unaweza kaa chini atuikalie hapa mapaja ya mama yako atumwambie aanze kukunyonyesha.
Siwezi kaa sahi. Hapana. Hapana.
Hiyo sasa ni ile kitu iwezi happen. Mimi na King'ori ati tuanze kuitana babe, sweetie, sijui.
Lakini vitu zingine Mungu venye aliweka, kuna vitu zenye zinaweza kuwa repeatable.
Si kuumbwa tu kwa sababu in fact kama wangu aliniacha na akaenda kwa Mungu, so sioni mtu mwingine ule hatuwezi debate.
Wacha tuseme mambo.
So hiyo si kitu ngumu.
Pole kwa kusema hivi. Better hata heri mtu mwenye unajua already yeye ameshalala na apumzike tu pema.
Mimi niko sawa.
Better hiyo unajua huyo alipumzika na unajua ukweli alipumzika, kuliko saa hii mnaona na King'ori kwa makazi hivi, mnaonana mara kwa barabara mnapatana.
So si inafaa basi tuache kuonana kama itakuwa hizi kwake.
Hamwezi juu Mungu ata make sure mmepatana.
How sure are you?
Me know if utakubali tu kusikia mwito wangu na venye nimekutafuta with all that respect.
Hebu mimi nisikia maoni ya fans wangu na msijaribu kuniambia mambo ya mapenzi yetu na King'ori. Business tunafanya na tunafanya vizuri sana. Kama ni mashooting tunaenda, nikisikia kazi mahali namuitia, akisikia kazi mahali ananiitia. But otherwise it can't work.
Na ukiwa hapo kwa kazi kuna kakitu unasikianga kana kuvuta.
Hata nini, wacha hata kumwangalia, hata sikumbukangi.
Ukimwangalia hivi,
Kuna siku moja ilikuwa I don't.
you don't listen your heart. Kuongea ukweli.
Guys, hebu akitu mjue ninawapenda, akitu muendelee kuview, muendelee kushare, muendelee kulike.
Ma kwaria ma, kwaria ma.
Gudinyo mwacha hii kitu tumalizie hapa kwanza. Kwanza tuongee off camera kwa sababu haiwezi isha. Hii topic haiwezi isha.
Lakini
Na giza inaendelea kuingia.
haulisten, hausikii roho yako, hausikizi moyo wako.
Hebu ambia guys wangu kwa heri.
Ni mahasira uko na uta.
We cameraman, hiyo kitu kwanza zima.